Asante sana.
Mchezo wako wa kwanza ukiwa na klabu ya Young African umepata ushindi, labda waandishi wa habari wanasubiri kusikia mchezo ulikuwaje na labda ni kitu gani kimekusaidia kupata ushindi huu kwenye mchezo wako wa kwanza.
Naweza sema kama vipindi viwili vilikuwa vifanani gisi nilikuwa nataka. Kipindi cha kwanza tuliingia mchezo, hatukuingia mchezo vizuri. Tulikuwa tunapoteza pasi za zenye ziko rahisi. Lakini tumepata kama opportunity tatu nne za kufunga goli. Feisal alipiga kama shuti mbili. Tukakosea na ingine second half. Naweza sema kama matarajio yangu ya leo ilikuwa kupata pointi tatu. Kitu chenye nilikuwa nataka kuingiza kwa wachezaji, kumiliki mpira, kutembeza mpira, kukuwa patient. Tunakifanya lakini hatukifanyi consistently gisi nataka. Lakini hicho ni kitu cha muda, wataenda wanazoea polepole.
Swali matatu kwa mwalimu. Swali matatu.
Mwalimu, hongera kwa kupata ushindi, lakini timu yako kwenye dakika 70 za mchezo wa leo walikuwa wanaonekana wanapata shida kufungua ngome ya ulinzi ya Polisi Tanzania. Walikuwa wana possess kuanzia nyuma mpaka katikati, ku advance kuingia kwenye final third kufanya finishing. Shida ilikuwa nini?
Lakini Polisi Tanzania na yeye ni timu nzuri, ni timu inalinda na wachezaji wengi kule nyuma. Hata kwenye ligi hakuna timu imeshaifunga kirahisi. Sasa tulijitahidi, lakini naweza sema kama maamuzi ya kwenye final third hakukuwa mazuri, na tena movement za kwetu zilikuwa sio mingi gisi tunazitaka.
Swali la pili.
Lakini kipimo gani kocha ambacho kipimo gani ambacho kocha amekipata leo umeona ni kizuri sana kwa upande wako?
Kipimo chenye nimependa ni wachezaji walijitahidi kukua brave. Unaona kama wanaanzia mpira nyuma, mara mingi wakipata pressure wanapita wanapiga kama mbele. Lakini leo unaona kama tulitaka kufanya vitu vizuri consistently. Na kitu kikubwa ni pointi tatu. Hicho ndio kitu kikubwa cha kwanza.
Swali la mwisho kwa mwalimu. Yes.
Coach, hongera kwa matokeo. Kwa mechi ya kwanza tumeona mabadiliko ambayo kwenye mechi tano hatukuyaona. Sijui uliona nini kwa maana katika mazoezi, kuanzia katika aina ya uchezaji, lakini pia mabadiliko ya baadhi ya wachezaji kwenye kikosi cha kwanza.
Anaweza sema kama tuna wachezaji 29, kila mtu alionyesha kwenye mazoezi kama anataka kucheza, na gisi tulikuwa tuna na gisi na timu yenye tulikuwa tunaenda kucheza nayo leo tulikuwa tunajua kama ni timu yenye inajua kujilinda. Sasa tunataka wachezaji wenye wanaweza kumiliki mpira mu space budogo budogo, wachezaji wenye wako technical kuliko wachezaji wenye wanaweza wakakimbia juu. Leo palikuwa kuna space za kukimbia sana sana sana, ilikuwa ni kuchezea mu space budogo budogo, lakini wachezaji wote wanaweza wakacheza. Kesho tunaweza tukabadilisha wengine tena.
Bonus question kutoka kwa mwandishi wa habari wa kike tafadhali. Yes. Yes.
Nataka kuzungumza kitu gani ambacho ulikiona, naona kama hujajibu vizuri swali la Tobias kwamba ni kitu gani ambacho ulikiona wakati unafika umekifanya kazi mpaka sasa hivi leo hii umeweza kupata positive result.
Kupata positive result kwa siku 5 ni vitu vigumu sana, lakini kitu cha kwanza ni mentality ya ile ya kutaka kucheza mpira. Tusiendane na pressure. Tusiendane na pressure, tupige pasi mbili, afu tukiona difficulty ya kwanza inakuja tunapiga mpira mbele. Mimi kitu chenye nimependa ni jua wachezaji wa kwangu walijitahidi kucheza mchezo mwanzo mpaka mwisho.
Asante sana.